Huu hapa ndo mshahara ambao analipwa Aziz Ki kwa sasa hivi. Kuna stori mbalimbali ambazo inasemekana kwamba kipindi ambacho Aziz Ki alikuwa anachezea Yanga kuanzia miaka miwili mitatu ya nyuma hapo, Aziz Ki alikuwa analipwa dola za Kimarekani 40,000 ambazo kwa Tanzania hapa ni kama milioni 90 kupanda juu huko kwa mwezi mmoja. Hiyo ndio pesa ambayo Aziz Ki alikuwa analipwa akiwa anachezea Yanga, kwamba kila mwezi analipwa zaidi ya milioni 90. Hiyo ni pesa nyingi sana. Sasa hivi Aziz Ki amehama na amehamia kwenye hii hapa klabu inaitwa Wydad, na kuna vitu mbalimbali ambavyo vimetokea na Watanzania bado hawaamini kabisa kwamba Aziz Ki ndio hivyo tayari amehama. Kumbe alipohamia hapo kuna mshahara mkubwa zaidi wa ule ambao alikuwa anapokea Yanga. Sasa moja kwa moja kuna maneno ambayo Hamisa Mobetto ambaye ni mke wa Aziz Ki ameandika siku ya jana, akionyesha hapa jinsi ambavyo Aziz Ki akiwa anasaini mkataba na vitu kama hivyo. Hamisa Mobetto ameandika maneno yafuatayo. Amesema, mume wangu kipenzi Aziz Ki, hongera kwa hatua hii kubwa ya kusaini mkataba wako mpya wa hii hapa klabu ya Wydad. Kila wakati naona juhudi zako, bidii yako na tamanio lako kubwa kabisa la kuwa mchezaji bora, si Tanzania tu, si Afrika tu, lakini duniani kiujumla. Dua na kujituma kwako ndio msingi wa mafanikio yako ya siku zote. Wewe ni mfano wa uthubutu, uvumilivu na maono yaliyojaa matumaini. Kila siku unavyoamka unaamka na njaa ya mafanikio, na hilo linanipa nguvu mimi kama mkeo. Na pia mimi kama mkeo, rafiki yako wa karibu na shabiki yako wa kwanza kabisa, dua yangu kila siku ufanikiwe zaidi ya ukubwa unaotaka kila mara. Endelea kung'ara, endelea kuamini, endelea kusukuma mipaka ya kile kinachowezekana. Najua huu ni mwanzo tu mpya wa mafanikio yako na kuna mafanikio makubwa zaidi yanakuja. Mimi niko nyuma yako kila hatua, na katika kila pambano, katika kila goli, kila ndoto unayopigania, mimi nipo nyuma yako. Tunakupenda na tunakuombea na tuko nawe hadi mwisho. Sasa haya ni maneno ambayo Hamisa Mobetto amemwandikia mume wake Aziz Ki baada tu ya kusainiwa kwenye hiyo klabu ya Wydad ambayo iko Morocco, na moja kwa moja Watanzania wakaanza kujiuliza kwamba Aziz Ki huko analipwa kiasi gani. Sasa hapa Tanzania alikuwa analipwa dola 40,000 za Kimarekani. Inasemekana kwamba huko baadhi ya wachezaji ambao wanachezea kwenye hiyo timu, mchezaji ambaye anapata hela ya kawaida kabisa hapo anapata dola za Kimarekani 20,000. Sasa Aziz Ki inasemekana kwamba anapokea dola za Kimarekani 90,000, hapo ni kama milioni 230 za Kitanzania. Hiyo ndio pesa ambayo Aziz Ki kwa sasa hivi inasemekana kwamba anapokea huko kwenye hiyo klabu ya Wydad. Bana, hiyo pesa ni nyingi sana, milioni 200 kwa mwezi mmoja ni pesa nyingi sana sana, na ukizidisha milioni 200 mara tano tu, yani ndani ya miezi mitano, Aziz Ki anakuwa tayari ana bilioni 1 Kitanzania. Hayo ndio maisha ya Aziz Ki kwa sasa hivi, na watu wengi wanasema Aziz Ki sasa hivi ni kama amekuwa na nyota kubwa sana baada tu ya kufunga ndoa na Hamisa Mobetto. Bana, hapo chini andika comment yako. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa